Anaitwa George Natembeya, Regional Commissioner, Rift Valley Region. Bandu mu Trans Nzoia bakhuikombile.
Asante, asante sana. Wapendwa Matiga, mjambo? Watu wangu wa mjambo? Bandu wepo mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, mko wazima? Mimi nawashukuru sana kwa kukuja kwa hii hafla ya kupeana mbegu, maana kama mngekuja ningepatia nani? Lazima mkuje. Inamaanisha kwamba wakati natembea naota ndoto ya kumaliza mambo ya njaa, ninaota na watu yangu. Nawapatia mbegu ambayo ni safi, mbegu ambayo ni nzuri. Naona mvua inakuja, si ndio? Tuende tupande, tusiende kuuza. Kuna wengine nawapatia mbegu na wanauza. Nyinyi vijana hapana uza mbegu yangu. Tumeelewana? Hatutaki wauni. Ile ingine ya kukunywa chang'aa mtanigojea huko nikitembea huko, alafu tunapatia ile ya kunywa chang'aa. Lakini ya mbegu hapana. Unajua Trans Nzoia iko na umaskini sana. Na umaskini wa njaa ndio umaskini mbaya sana. Kwa hivyo tukileta mpango ya kupeana mbegu sio mchezo tunafanya. Tunataka kusaidia watu wetu, si ndio? Na mimi najua hata hapa Rafiki watu wako na mashamba, naona mashamba. Tupande mahindi, tuvune mahindi, tufukuze. Niko na mambo tu mawili ya kuongea kidogo kuhusu yale mambo ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Na mimi nikiongea hivi unaona watu wananiweka kando huko, wanasema Natembeya ameongea mbaya. Lakini mimi nimesema bora mwananchi wa Kenya anishike mimi, mwananchi wa Trans Nzoia anishike mimi, mimi siwezi kuogopa mtu. Ama nataka nikuwe muoga. Ati wakikuja mimi nakuja mkia. Hiyo mimi ya kuja mkia hiyo hakuna. Tumeelewana? Mambo ya CBC, nyinyi mnajua CBC? Mnapenda CBC? CBC ni mbaya, si ndio? Maana mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hiyo tumekataa, si ndio? CBC tumesemaje? Mambo ya SHA pia, mambo ya SHA imekuwa ya kizungumkuti. Na haijalishi rais atapatia mawaziri mara ngapi, hata akileta nani, hata yeye mwenyewe akijiweka kuwa rais wa waziri wa afya, bado hata wizara na SHA, si ndio? Walitoa Nakhumicha, wametoa Debra, wameweka Duale. Lakini masuala ya SHA ni shida kubwa ambayo inastahili serikali yenyewe iangalie kwa makini. Maana watu pesa kutoka SHA kuna pesa huko. So tunataka serikali iweke pesa kwa bajeti ili hata mama wetu akienda kujifungua wasikuwa mambo ya kwenda naongea, siongei yangu, naongea kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia na wakazi wa Kenya. Angalia kwa kioo watu yangu. Si mnajua kioo? Na usifurahishwe na kitu yenye unaona kwa kioo. Unavunja kioo. Unavunja kioo. Sura yako ndio iko na matatizo, si ndio? Kama wafurahishi na ile kitu ambayo wanaona kwa kioo, wasinilaumu mimi, ni vile wamekaa. Ama namna gani? Serikali lazima ifanyie kazi wa Kenya. Ile mambo mnaona wengine wanapeana peana chakula huko, sisi hatuna shida nayo. Lakini chakula hiyo ndio hatutaki watu wetu wakule sumu. Tumelala. Hiyo tu ndio shida yako, kuna kitu kingine. Unaletewa chakula imefunikwa, hujui chakula. Na mimi najua binadamu ndio wanaangamiza binadamu mwingine. Kweli ama uongo watu yangu? Tunataka vile wanapeana chakula pia karibu na ajiri polisi. Si ndio? Pia waite watu wetu tuko pamoja hapo. Tumesema sisi hatuogopi. Na mimi sitaki watu wa Trans Nzoia muogope, si ndio? Mnaogopa kwa nini? Nyinyi mnaogopa kwa nini? Watu wakiogopa serikali, serikali inaweza kuwa serikali. Taifa la Kenya ni la sisi wote, sio la mtu mmoja. Trans Nzoia sio ya Natembeya, ama ni yangu?
Lakini siwezi kubeba Trans Nzoia ni kama shamba langu. Nyinyi mwenyewe lazima mniambie hapa umeharibu, si ndio? Leo tunaambia rais hapo umeharibu, hapo umeharibu. Mtu asikasirike. Mimi naambia rais ukweli. Kiongozi wa chama chetu ila Azimio, Raila ambaye mimi nilikuja kampeni hapa kura. Nikaomba kura mpaka Raila akashinda kura ya Trans Nzoia. Ameenda kufanya nini kwa serikali? Ukienda kwa serikali unaenda kutekeleza sera za serikali, usidanganye. Sasa mimi nikiongea hivi wanatuma magaidi ati wanakuja kufinya mimi. Nyinyi mtakubali? Mimi niliambia wengine mimi niko na makende kubwa hivi kama ya kifaru. Mtu hawezi kushika mkono. Mnatembea na Obed. Mnatembea na Obed. Mnatembea na Katuni. Mnatembea na Katuni. Nataka tukue na line up dakika 10 peke yake. Tunaelewana? Nyinyi hamko wengi. Si ndio? Tumeelewana watu yangu? Hata vijana ambao mmekuja kitu mnafuata instructions. Ama namna wanaume wote, wanaume wote. Sisi wanaume hatupange line moja na wamama. Sisi mna wana naje maneno bwana. Muungwana kweli? Wana mwingine anasema ni vizuri sana. Vizuri gani? Sasa mimi nataka wamama tubaki hapa. Wote twende hapa nyuma. Na tupange line 10 hapo nyuma. Twende hapo nyuma. Haraka huko nyuma, huko nyuma. Wanaume wote kutoka pande hii. Wanaume mbio mbio bwana, hii mtu tupata hapa naenda Kinyoro. Nenda hivi. Wanaume toka hapa. Wanaume watoka hapa, enda huko nyuma. Wanaume haraka haraka, enda kwa line huko nyuma. Enda kwa line. Nyinyi bwana, nyinyi wanaume toka hapo. Twende kwa line huko nyuma. Twende. Wanaume enda wewe. Twende huko nyuma. Twende nyuma huko tupange line. Pitia huko nyuma kuna nafasi. Wamama line yenu ionekane hapa vizuri, line ionekane vizuri. Panga line 6 hapa. Panga line mingi tu.